So nilikuwa naelezea kwenye Facebook na nini. So mmoja wao wa mdau kutoka wizara ndo alinipigia simu na nini, lakini hayo ni ya siku nyingine. Na juzi wakati wa hii watu wanatekwa nyara vijana, sasa nilikuwa naelezea na nini pia, kupigia simu na nini, lakini sisi sote tutaondoka bwana, au sio?
Wakakupigia simu.
Hata wewe unatisha watu pia wewe utaondoka.
Utaondoka.
Mradi nafanya kazi yangu na ni halali, tutasema, au sio? Ndio kazi ya wanahabari. Kwa hiyo vitisho kama hivyo vipo. Na nilikuwa nafikiri labda ningetishwa na mashabiki wa timu fulani kwamba wewe unaegemea timu fulani, lakini hivyo si vitisho, huo ni utani tu. Ni utani wa kazi. Unashakuta unatembea barabarani, jamani, kwambia wewe Hassan, wewe upendi sana timu yangu wewe.
Kweli kweli.
Lakini hivyo mimi kama ni vitisho.
Kweli. Yaani utani tu wa kawaida huo.
Huo ni utani tu wa kazi. Ingawaje wengine huishia wanapigana haswa. Na pia nyingine nilisikia ni watu wanasema kwa mfano unaegemea, tunakuona wewe labda ni mtu wa upinzani.
Unaegemea. Naingia upande mwingine.
Umeelewa? Lakini sidhani
Hasa tangu uanze hii kazi ya utangazaji, kuna siku ushawahi simamishwa kazi, ukafutwa kazi, ukaambiwa kaa kando, na ulijifunza nini? Hujawahi simamishwa kazi?
bado.
Hujawahi?
Ukiangalia safari yangu bado, isipokuwa iliwahi tokea nilisimamishwa mwezi, wakati huo nikiwa Citizen, na wakati huo nilikuwa ni mtangazaji kiraka.
Okay. Kiraka unamaanisha nini?
Mtangazaji kiraka ni swing presenter.
Swing nishi.
Swing ni kwa mfano wakati huo, yani kama we haupo mimi nitakuja kukufikia.
Unashikilia. Wanaita aje jina iko hapo hivi?
Tunaita swing presenter.
Swing ya.
Kwa hiyo wakati huo ilikuwa mbali na vipindi vyangu ilikuwa hivyo.
Casual. Nitumie casual.
Sasa wakati huu nilikuwa nimesafiri, nimekwenda Malindi. Kuna shule imenialika kwenda kuzungumza nao. Nikapigiwa simu kwamba kuna mwenzangu hivi na hivi ana shughuli zake nije. Nikarudi nikakatiza shughuli zangu. Kwanza niliambiwa chukua taxi tutalipa. Nikakatiza nikaja nikafanya kazi. Nyingine pia ikatokea nikiwa Kisii. Tena ikakatizwa ikaja. Sasa iliyoharibu baadaye niliambiwa wakati wa sherehe zile, wajua ukifanya kazi katika chombo cha habari, sherehe zile za Desemba na mwaka mpya huwa wanaweka zamu kwamba wewe utafanya kazi Krismasi na wewe mwaka mpya.
Kuanzia muda fulani.
Sasa wanasema Hasani wewe ni Muislamu na hizi ni sherehe zetu wa Kristo. Sasa wewe fanya kazi wakati wa Krismasi. Alafu ikifika wakati wenu wa sikukuu ya Eid, wewe sasa utapumzika.
Okay.
Kasema haina neno. Amini usiamini, ilipofika wakati wangu wa sikukuu ya Eid
Wakakataa kupatia nafasi.
wakanambia, wajua haya mambo yenu ya Waislamu ni wewe pekee unaelewa. Na ni vizuri uwe hewani uzungumze na watu wako. Wewe uzungumze na watu wako, sherehe wataelewa inamaanisha nini. Nikasema familia mimi nimepanga na kwenda likizo.
Lakini tunaelewana.
So sikuja kazini. So nilipokuja ameaga dunia sasa hivi. Waweru Mburu alikuwa mkuu wa idhaa kweli, bla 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 nyingi nyingi, basi akasema absconding of duty. Ndio nikasimamishwa mwezi mmoja.
Waweru Mburu ashawahi kusimamisha kazi marehemu? Okay.
Kipindi hicho. Umeelewa? Ni baadhi ya mambo sijai kuambia mtu na nimeyasema leo. Yameenda hewani hapa.
Haijaenda.
Hiyo zuia isiende hewani.
Haijaenda. Tumekaa tu hapa tunapiga story.
Alisuyu ukiweka hewani.
Ukiacha studio na mahojiano labda kukua kwa studio hapo, Hassan Mwana wa Ali ni nani akiwa nyumbani?
Nafikiri kukaa kupumzika na familia kama wanangu au kwenda skuli, kutizama mpira, ndio mke wangu wa pili, na pia napenda sana kutembea marafiki zangu.
Mke wako wa kwanza ni mama shemeji yetu, wa pili ni mpira.
Alafu mpira, alafu pia kutembea tembea, napenda sana kusafiri na wanahabari kusafiri.
Okay.
Uwe tayari kusafiri na watembelea marafiki zangu, jamaa zangu, mara unipate kule Ngong kwa Mwalimu Wala bin Wala, unipate nimekwenda shughuli nyingi za hapa na pale, kutembea, kujulia hali jamaa, na pia kuandika. Mimi ni mwandishi, nimeandika vitabu mbalimbali, utanikuta naandika.
Okay.
Naandika kazi za fasihi. Sasa hivi naandika, kuna kitabu changu riwaya inaitwa Vumba. Sijui mbona sikubebea nakala.
Ukubeba vumba.
Sasa hivi ni maisha kwa ujumla.
Inazungumzia nini? Vumba. Okay.
Kisa kikubwa ni huyu kijana mwanafunzi wa chuo.
Okay.
Alipatikana amejitia kitanzi. Amejinyonga.
Okay.
Alafu ameacha karatasi ameandika Barcelona ndo chanzo cha kifo changu. Unakumbuka hawa vijana siku hizi wanafanya kamari, wanacheza sana kamari.
Isimbi.
Sasa kwa mfano ukisikia ni Man U inacheza na Leeds, au unajua tu Man U itafanya nini?
Itashinda.
Itashinda. Sasa huyo alichukua karo na wakati huo ilikuwa Barcelona ile ya Messi, Iniesta, Xavi.
Ile ya Messi, Iniesta, Xavi.
Sasa akacheza Isimbi akaipatia karo Barcelona.
Yote. Akagamble.
Na Barcelona ikaongoza vizuri, anafurahi na wenzake. Dakika ya 90 jamaa akasawazisha. Dakika ya 94 wakawekwa la pili. Akajima. Kwa hiyo najaribu kuelezea tu jamii umuhimu wa responsible betting wanavyosema wenyewe. Ndio riwaya Vumba.
Sibet tu.
Na inazungumzia maisha kwa ujumla. Maisha ya mjini na bala zake, challenges ama changamoto zake. Inaitwa riwaya Vumba.
Watu wengi wanaamini kwamba mtu ambaye anafaa atangaze mpira vizuri ni mtu ambaye amelelewa kule Coast, ako na Kiswahili kile kimekula kiko sawa kabisa. Unaamini kwamba lazima mtu alelewe Coast ndiye atangaze mpira vizuri?
Hiyo kasumba ipo, lakini nafikiri kwa kuniona mimi, kwa kunisikiliza, unaona ni madai ambayo hayana msingi.
Okay.
Ni kama tu kitambo walikuwa wanasema watu kwamba Kiswahili kizuri nenda Tanzania. Lakini Watanzania siku hizi Kiswahili chao ukikisikiliza hata kwenye redio wanachanganya sana na vizungu vingi, mambo yamebadilika. Hayo uliyosema pia yalikuwepo. Na kuna bwana mmoja akifanya naye kazi wakati anaanzisha kituo, aliniambia, Hassan, mimi naanzisha idhaa ya Kiswahili. Kwa hiyo nitakwenda Mombasa tu wiki nzima. Nisikilize tu redio hapa na pale, alafu niwachukue. Na akafanya hivyo. Hakukaa nao miezi mitatu.
Walitoroka.
Akasema kumbe nimekosea. Nilikokuwa nafikiria wanakijua Kiswahili kumbe sivyo. Wewe angalia watangazaji wazuri wa Kiswahili. Unaweza ukaorodhesha marehemu kina Bilo Malo uliwasikiliza, Hassan Mwana wa Ali, Ken Walibora, yani kina Josephat Odipo, kina Ojiambo, kina na Kidavida, Kizaramo, Kisukuma, na Kidigo na Kigunya.
Ken Walibora. Odipo. Sasa Kigunya ndio gani hiyo? Mimi mambo ya Kigunya mimi sijui.
Stick to your lane.
Kanusha kwa Kiluya. Omwana no mbi sana.
Omwana uno nomlai.
Oleshene na sana.
Nomlai sana. Sasa sana ni Kiluya kweli ama Kiswahili? Sana neno la Kiswahili.
Sawa.
Sana si Kiluya.
Tubadilishe na nini? Tubadilishe na nini?
Sana ni Kiswahili. Umeelewa? Na for your information, unaona pale Mumias, pale mjini. Wajua ni cosmopolitan. Kuna watu wa matabaka mbalimbali. Na mimi nilijuaje? Nikiwa mdogo alifariki babu yangu. Sasa wakati amezikwa, alikuja fundi wa kujenga lile kaburi. Kumbe ni bwana mmoja anaitwa Mwaka.
Okay.
Wao walihamia pale Mumias mjini kutoka ni Mdigo.
Okay.
Mpaka hakijui Kidigo anakizungumza Kiluya. Sasa ndo wakanipa historia kwamba ule ufalme wa Nabongo walikuja Waarabu na biashara zao wakipita. Sasa akawakaribisha wale wageni, kilikuwa ni kituo cha kibiashara.
Kweli.
Ndo akaja watu wa matabaka mbalimbali. Kwa hiyo najaribu tu kukueleza kwamba hata wewe Kiluya chako ni cha kutiliwa shaka sana, sio Kiluya. Mwana mtamanu sana. Huyu ni AMOPE. Ama ye.
Mlikuwa mnafanya vizuri sana na Steven Mkangai. Labda watu watarajie kwamba siku moja mtafanya kazi tena pamoja.
Ya Mungu ni mengi, machache huwa ni mayai ya kuku na uwezi ukajua.
Mkangai akuje PSG ama uende hiyo ingine mnaita aje sasa? Kama hii ni PSG ingine wanaita?
Labda uipe jina wewe. Wanasemaje kuihusu? Mimi sijasikia.
Niite aje? Bachok. Niite aje? Barcelona. Barcelona sawa. Wewe utaenda Barcelona ama Mkangai atakuja PSG?
Nilikwambia what matters
is money. Lakini ushatoka huko, ukirudisha utarudi tena.
Wakiwa na ofa. Wewe hujaona anazunguka Cristiano anarudi Man United, anarudi zizini.
Manchester.
Anazunguka sijui wapi na nani anarudi.
So unaweza rudi Barcelona utoke PSG.
Kutokea. Kwa nini usirudi?
Lakini omukhasi nabwere wabetsanzire. Kishatoka si umetoka.
Ndio maana unaweza ukamtaliki mtu ulivyosema na mkarudiana.
Okay.
Bora zijafika talaka.
Tatu.
Umenielewa?
So PSG mchunge. Kauleni anaweza rudi Barcelona.
Lakini PSG wakisikia hizi habari watacounter.
PSG mchunge kabisa, Kauleni atarudi huko Barcelona kwa Steven Mkangai huko.
Hiyo umesema wewe. No, ni jamaa mzuri, tumefanya naye kazi. Nafikiri pia utapata muda wa kumhoji.
Nitamhoji.
Nimemlea tangu akijifunza mambo haya ya utangazaji.
Wewe ndio umelea Steven Mkangai?
Na wakati naanza kufanya naye kazi kuna watu walikuwa wanamuita kijana wa Hasani ambaye matamshi yana shida.
Okay.
Sasa walikuwa wanasema huyu hawezi Kiswahili, lakini subira. Unajua, kwa mfano baada ya kusema Pogba unasema Pogba. Nakupa tu mfano. Manchester unasema Manchester. Lakini hayo si matatizo kwa sababu ukiwa ungali mchanga unaweza ukayafanyia mazoezi ukayanyosha. Maana udongo unawaiwa ungali maji. Lakini kuna umri ukifika huwezi. Lakini kawaambia sikilizeni hata idhaa kama BBC. Utakuta watangazaji wa Kongo, lakini akitangaza unapata ile lafudhi. Kwa mfano ametoka Ghana, kuna mzee mmoja alitangaza mpaka anastaafu wa Chebusire.
Chebusire.
Chebusire akitangaza ulikuwa unasikia Kiswahili cha Kibukusu tu. Lakini anafanya BBC na wakampa muda. Naangalia kijana anafanya vizuri.
We learn. We learn. Tunajifunza.
Yeah.
Tunajifunza polepole.
Na hata kuna kule nilikokuwa kabla. Kuna comedian fulani aliletwa kufanya kazi na mtangazaji fulani. Baada ya miezi mitatu akasema hii haiwezi. Tumtoe. Lakini mdosi mmoja akasema hapana, tumpe muda.
Give him time.
Kaishia kuwa kapo deadly sana. Patience.
Nani huyo? Nani?
Wakati alikuwa ni Munai. Na anajua akianza kazi na Tina Ogali.
Oh, Munai akianza?
Wakati huo Mshamba alikuwa ametoka.
Okay.
Mshamba Zebedeo ndiye alikuwa akifanya na Tina.
Munai alikuwa bado hakuwa anashikanisha vizuri, akapewa muda ndio akafanya vizuri.
Sasa kuna jamaa mmoja alikuwa anasema hii haiwezi, lakini naye mdosi mwingine overall anaitwa Fune, yupo mpaka leo, mlezi wetu. Akasema tumpe muda. Na wanafanya kazi vizuri, sio?
Kweli.
Ndio maisha jinsi yalivyo.
Tukimalizie tu Hassan, tukimalizie sababu ya muda pia. Ushawahi choma ukiwa hewani? Kuchoma, yani umeongea kitu like ai. Hii.
Na sidhani. Wale wamechoma labda ni wageni wangu.
Okay.
Wale nimeleta kwa hoji.
Kwa mmoja alichoma, alisema nini?
Hao ndo wamechoma choma. Wamechoma choma. Nafikiri kuna wamechoma choma. Wamechoma choma. Lakini uzuri ndio maana hizi idhaa zetu unaambiwa there is what we call a 7 second delay.
Okay.
Radio yote ile ama TV kuna kifaa muhimu ukiwa hewani inafaa kiwe karibu na mitambo yako.
Okay.
Kinaitwa a 7 second delay. Yaani wewe ukizungumza kitu cha ukwaju, mimi nabonyeza tu alafu kinakwenda kwenye dustbin.
Haikuji hewani mara moja. Oh.
Kuna na hata watoto nafikiri wengi sana sana vipindi vya watoto. Nikiwa ndio maana napenda kuwa rekodi ukiwaleta live, unajua wanasema yale ambayo wanasikia kwa wazazi wao.
Watachoma.
Mara watasema kuhusu Kasongo hivi, nini hivi, umeelewa? Kwa hiyo ni wageni wangu, mimi sidhani.
Wewe mwenyewe hujawahi choma. Okay. Okay, wewe mwenyewe hujawahi choma, umehepa hiyo lakini sawa tu.
Wewe ama una ushahidi mahali?
Asina, umefitenzi ta. Efitenzi umao.
Toa kama una evidence.
Evidence umatawe.
Kama una exhibit.
Aze uma evidence.
Una exhibit.
Azine exhibit. Anyway, kama ungekuwa mwanahabari ungekuwa nani Hassan?
Mwalimu au mchezaji wa mpira.
Unajua kucheza ball?
Nilitamani sana kucheza na watu nimesoma nao watakwambia walikuwa wananiita Eric Cantona. Cantona alichezea Manchester United miaka ya nyuma na nilikuwa mzuri sana. Lakini nilipata jeraha la goti.
Ulikuwa unacheza namba ngapi?
Nambari ya 7. Winga moja mdeadly. Aye, hajaonekana.
Ukishika hatari.
Aye. Mungu anisamee. Sasa hivi ningekuwa Manchester United. Lakini nikasema kwa vile mguu umekataa kucheza, Na ucheza mpira kwa kutumia ulimi.
Tumia ulimi. Sawa sawa. Uko na 7 delay second. Because nataka kuuliza ni mbaya kabisa. Actually kipengele cha kujibamba tu tukimaliza the next dakika 5 tumalize sasa, niongee na Kebe Mimics hapa kidogo pia. Umechoka na nani Kenya? Umechoka na nani Kenya?
Hakuna.
Kuna mzee mmoja nilikuwa nimechoka. Jamaa akaongea ongea mambo nikaona na make sense.
Mzee mgani?
Unajua.
Ah, so kwa mimi ningekuwa najua singekuuliza.
Wazee ni wengi, chukua mmoja wao. Wajua alisema nilikuwa nampenda tangu mzee Raila.
Okay.
Yaani namuona ni mtu anapigania haki za wanyonge. Lakini sasa huu mwendelezo wake na hili, kuna kijana mmoja nikiwa Bungoma aliniambia anatamani kuwa mwanasiasa. Na mzee nikawa naona huyu mzee mbona fanyika uchaguzi bla bla na kwenda kufanya kazi na mpinzani. Sasa Jumamosi iliyopita nilikuwa na Philip Etale. Etale ni communication director wa ODM.
Yes.
Na nikamuuliza umejifunza nini kutoka kwa mzee Raila? Na nikaubadilisha mtizamo wangu, na nafikiri wengi na sana sana ma Gen Z. Nikamwambia wanawatukana sana, mnaona haya matusi? Akasema wanayaona. Akanambia amejifunza huyo mzee kumbe ni mkarimu mkubwa sana. Aliniambia Jumamosi, na ni mtu wa kusamehe na ni mvumilivu. Na nikaona kweli kama ule mtizamo niliokuwa nao kumuhusu Raila ukabadilika. Kweli angekuwa si mtu wa kusamehe, sidhani kama angefanya kazi na hayati Moi.
Okay. Okay.
Unakumbuka na yale mateso aliyopitia wakati huo.
Okay.
Sidhani kama angefanya kazi na Kibaki. Unakumbuka? Ukiona kwamba kweli nimeibiwa kura kiasi hiki na mauaji, lakini alinieleza aliona mili mingi sana ya watu wakati wa 2007 pale Ngong Road. Akasema siwezi kubali nchi ichomeke kwa sababu yangu. Asingekuwa na hiyo roho, sidhani kama angefanya kazi na Ruto. Umeelewa? Na umeona juzi akihojiwa akasema kumbe alipigiwa hata simu na nani? Na Uhuru.
Na Uhuru.
Akimwambia wajua kama si yeye nafikiri nchi ingekuwa pabaya, sio? Unaanza kuiona kwamba wale vijana unajua walikuwa wanaipindua kwa hakika. Walikuwa wamemfika Ikulu Ruto. Sasa ndo nikamuuliza, yani ukiangalia mifano kama hiyo, pamoja na kwamba kuna watu wataona labda ni maslahi, ni tumbo. Lakini ukianza kujiuliza pia mifano kama hiyo, na akaniambia ni mzee huwa anazitoa lakini haonyeshi, hatangazi. Sasa tumekubaliana na Etale, yeye atapanga. Anapanga mimi niende nimuone, nithibitishe kwamba mzee huwa anatoa.
Tunaenda na wewe. Tunaenda na wewe. Nimeanza kazi ya upie.
Awote eke hewani.
Siwezi weka hewani. Tunaenda na wewe.
Una kaba ya ulimi?
Tunaenda.
Unajua kaba ya ulimi?
Sijui.
Yaani ni mtu una siri.
Nina siri. Tunaenda na wewe kwa Raila Odinga, sio?
Unajua tena tukitoka kwa uende siri, uende ufichue mbele ya PK.
Nini? Hapana, unanipeleka kwa baba. Unanipeleka kwa baba.
Haya, tutapanga.
Ah, su niambie tu.
Na ngoja niambiwe si.
Kakamega sirudi, Kakamega sirudi. Nakwenda kuona baba. Nivae aje?
Hivi ulivyo tu sawa.
Tai.
Hivi ulivyo tu. Unajua nimeambiwa
Mwanzo kunitafutia point ya shamba huko nyumbani.
hii dunia hii kuna baadhi ya watu unavyoona nje sivyo walivyo ndani.
Kweli.
Kuna wakati tumekwenda Ikulu, tumealikwa iftari ulaji wakati wa mfungo.
Okay.
Tukakutana wakati wa rais, nimekwenda kwenda wakati huo, wakati wa Ruto sijakwenda, lakini ilikuwa wakati wa Uhuru. Tumekwenda kwenda. Yule Uhuru niliyekuwa namuona na kumchukulia huku nje, nilibadilisha kabisa mtazamo wangu tulipokutana nikamsalimu hivi.
Nikamsalimia kwa mkono hivyo.
Sasa pia wewe ile siku utakutana na baba, utakapomsalimu tu hivi, utaona mambo tofauti.
200,000 zitatoka. Mnitafutie shamba huko nyumbani. Na kuja kununua huko. Tukimalizia tu sana.
Naam.
Your favorite food, ile chakula ukipikiwa unafurahia kabisa ni gani?
Napenda biriani la kuku. Biriani ni wali ule mweupe, alafu kuna ndizi za sukari wanaweka pembeni.
Ndizi na kuku, na kuku.
Za sukari. Alafu kuku amekaushwa uzuri, alafu kuna kachumbari unanyunyiza.
Ugali.
Ugali pia naula. Ukipata mboga za kienyeji kama murere, ama likhuvi, liseveve, lisukuma.
Likhubi. Lisebebe. Kwanza unajua sasa mahindi sasa tunadondoa mahindi msumo buya. Hiyo ugali mpya haitaki mboga.
Yataka simena.
Vindu finulo mang'ang'ule, mafulu, fibambala. Ukikula mboga
Omunyu kwe ingeke.
shipoyo, ukazi shipoyo no siola. Inataka hiyo. Lakini sasa unajua ugali mpya
Na wakati umesiola lile tonge likipita kwenye koromeo, likifika tumboni unasikia kishindo.
Kutu.
Bas.
Unajua nilikuwa na girlfriend siku moja, tukaenda naye mahali. Sasa nilikuwa najaribu kujicontrol isifanye kutu.
Unamega tu na sasa unyamazi.
Lakini wewe nitakufunza mpaka lini?
Ehe.
Kuna baadhi ya magirlfriend kama hao, eh?
Mhm.
Kuna baadhi ya vyakula huli. Umeelewa?
Kama nini?
Unajizuia.
Unajizuia.
Kula tu chips chips, yani jifanya mstaarabu mstaarabu.
Siengonet chips ombora. Mimi nilalie chips bwana.
Sasa unajua kwa sababu ya ulaji wako ulimpoteza huyo girlfriend.
Mimi nilale na chips.
Ulimpoteza, sawa? Na anakutizama sasa hizi.
Irene nilikupoteza. So sasa hivi by the way huko Western, unajua mimi nimetoka nyumbani juzi jana. Sasa mahindi shalo shilevere, shalo shingengere. Sasa watu wanavuna mahindi. Shida tu ni mboga. Mboga, mboga, maseveve hizo mamboga za matawi hizo sasa na ugali mpya.
Mboga. Mboga zimekauka kauka.
Wada za moyani. Aish, na taste sugar sugar.
Lakini mahindi yapo.
Mahindi hapo. Na sasa watu wameanza tabia mbaya sana.
Kuleni.
Unajua nataka kuwa mwanasiasa siku moja. Waambie kwamba wasiuze mahindi wapewe omena. Unabadilisha mahindi ukipewa omena ili iweje?
Kweli alinichekesha mwalimu wangu wa agriculture, ilikuwa somo la kilimo.
Mm.
Marehemu sasa hivi alikuwa tu Bwana Sagala.
Mm.
Anaambia some of you people funny.
Mm. Mm.
Ati unaenda na mama sokoni unauza mayai alafu unanunua kwa andazi.
Mm.
Sasa mtoto hataki kula yai, anataka kula andazi.
Anataka kula andazi.
Hajui protini na madini ambayo yapo kwenye yai. Hakuna andazi.
Anataka andazi.
Sasa ulipotaja kwamba wanauza mahindi,
Sasa huko sasa hiyo wanabadilisha mahindi na baba wanapewa mang'ang'ule, wanapewa mafulu.
barter trade bado ipo.
Umeona? Barter trade bado iko, bado inaendelea huko hivyo.
Tutanyosha. Ni baadhi ya mambo nitashughulikia.
Jambo la mwisho tu Hassan, of course tumemaliza. Jambo la mwisho tu kijana ambaye anakutazama kesho anataka aanze hii kazi, aanze kutangaza mpira, aitwe na Radio 47, aitwe na Radio Maisha, Citizen, anunue gari haraka haraka tu. Unaweza mshauri nini?
Walai, maisha ni safari na maisha ni hatua. Safari taratibu taratibu, na ndio maana siku hizi kipindi changu cha Jumamosi Bahari Elimu kuna kitengo naita nani mkali, na hapa nafasi ya vijana ambao wapo vyuoni kuja kutangaza na kunadi nafasi zao, manake baadhi yetu hatukuwahi pata nafasi ya kuingia studioni labda tukiwa chuoni.
Okay.
Kwa hiyo nataka waanze kuzoea mazingira ya studio akiwa wangali vyuoni.
Kweli.
Labda nitamwambia tu kwamba kuwa wewe, usiwe mtu mwingine.
Pole pole.
Kama wewe ni Ainea, wewe ni Ainea.
Mhm.
Kuwa wewe. Hilo gari utakuja kulinunua, hiyo nyumba Mungu, yani uwezo ukalizima jua kwa ungo, uteo ule, umeona?
Mhm. Mhm. Kweli. Nano Lutero. Mm.
Ungo.
Mhm.
Sasa yani kuwa wewe, tia bidii, jitume na umweke Mungu mbele.
Okay. Kweli.
Hawa watu wote unaona wanatangaza, wamefanikiwa maishani, wametoka mbali. Ile humble beginnings, walitembea miguu kupukupu pukupuku bila viatu.
Kabisa. Kweli.
Yani watu walijituma, walijinyima, walisoma kwa jirani wakitumia karabai. Walikwenda hata kutizama mpira kwa jirani wakaambiwa wewe ondoka, ili zulia utaleta chawa.
Msikae kwa viti za cushion.
Umeelewa?
Mm.
Na nyinyi mkija kutizama TV hapa mwe mnakuja mapema, si kuja saa 2 wakati tunapakua.
Mm. Ama mkuje mapema muende maji. Bwana, niliendanga maji, uende maji mtoni, ng'ombe za mwenye TV zikunywe ndio uone TV. Unaona?
Pole pole kwa masaibu. Lakini angalia.
Yaani uende, I don't know if you're getting eh? Yaani niende maji, ng'ombe zikunywe, alafu ndio nione TV.
Ya ndio maji.
Sasa ni wakati wa mahindi.
Ama waambiwe peleka battery charging.
Ama sasa ni wakati wa kudondoa mahindi. Boss, utadondoa mahindi. Utadondoa ndio uone, utazame TV.
TV, umeona?
Lakini sasa hii watu wengi watazama TV.
Kwa hiyo tumeyaona, tumeyapitia. Ama uende umeingia, jamaa alikuwa anaona TV alafu anazima, anasema battery imeisha, nataka kulala. Yaani na nakupa tu mfano, ni changamoto ambazo utapitia maishani.
Kweli.
Lakini ipo siku anavyosema marehemu Walibora, itakuwa siku njema na itaone. Yaani kama Mungu amepanga baba. Yaani hata wafanyeje?
Itajipa.
Unaona huyo Irene huyo uliyemsema, kama wamepanga utamuoa hata ukifika miaka 90.
Mndate shinjahanga.
Ati wafani?
Mndate shinjahanga.
Mnaweza acha alafu utokea.
Ah, we wacha ba mimi si Muislamu bwana. Ndachama si wawili, si umesema uko na wawili.
Kwani Muislamu anafanyaje? Si huyu anaitwa Ibrahim mama Ainea.
Asante sana, thank you so much. Usiende, tangaza mara mwisho tukienda tu. Hiyo ni dakika moja. Utangaze tukimaliza hii mpira hii, tukimaliza.
Orio mno kwa makaribisho, na unafanya kazi nzuri. You never know, this is a very big project.
Nashukuru. Nashukuru.
Huwezi jua utafika wapi. Saa hizi angalia, hamna hivi hivi una wadhamini watano tayari kwenye show yako, na wengine wanakuja.
Okay.
Tutakutafutia pia wengine. Nitakutafutia kampuni moja kamari.
Tuone itakuwaje.
Ya kama by the way uletee brand moja by the way utaleta.
Mimi nafurahi sana kwa mwaliko, unafanya kazi.
Inaitwa Ainea Live Talk Show.
Ainea Live Talk Show imependeza, imefurahisha. Hassan Mwana Ali, tuendelee kukutana ndani ya Radio 47, TV 47 na mitandao yangu. Ukurasa wangu FB ni Hassan Mwana Ali. Una blue tick. Nipo pia TikTok, Ali Kauleni, na YouTube pia. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa mwaliko.
Nashukuru.
Na anakwenda pale Ainea. Ainea anaangalia ule mpira atauweka wapi, anatia pasi kwake PK. PK, PK, PK anapigwa chobo na Cleo. Cleo anautuliza ule mpira kwenye kidari, anamwangalia nani? Fernandes Barasa, governor. Baraza naye anaanguka chini, anaanguka kifudifudi. Inasemekana ameonawa mpira, anakuja kurusha ni Khalwale. Khalwale anaangalia urushe wapi? Khalwale anamtafuta Natembeya. Natembeya, Natembeya kwake PK, PK langoni kwenye Ainea Live Talk Show. Wewe hujanilipa kutangaza mpira. Thank you very much.
Thank you so much kwa kuja kwa Ainea Live Talk Show.
Asante.
Really appreciate, sir. And God bless you for coming.
Asante. Amen.
Usiende mbali, of course, niko na Ekebe Mimics in the next 2 minutes. Tutakuja kupiga story now. Asante sana kwa kuja mkubwa.
Asante.
Thank you so much.
Hii ni kura yangu.
Ekebe kuja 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 akiniwachilia.